Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, shida zao, akawaponya na shida zao. Sasa mstari wa 20 unatuonyesha ni namna gani Mungu alisolve problem iliyowafanya wamlilie. Mstari wa 20 unatufungua macho kuona njia ambayo Mungu aliitumia ili kutatua tatizo lililowasababisha macho yao yajae machozi kila siku. Kwa hiyo hawa watu waliokuwa wanamlilia Mungu kutokana na yale ambayo walikuwa wanapitia, Mungu akalituma neno kuwatoa kwenye hayo matatizo, kuwatoa kwenye hizo shida.
Amen.
Okay, piga pause hapo, alafu nikupeleke mahali fulani. Najua hata Mungu kutukomboa sisi alilituma neno. Alilituma neno. Soma Yohana sura ya kwanza, inasema ya kwamba naye neno akafanyika nini?
Mwili.
Akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu wa mwana, haleluya, atokae kwa Baba, aliyejaa neema.
Amen.
Kwa hiyo wakati dunia ipo kwenye mateso makubwa ya shetani, wakati dunia iko kwenye kibano cha shetani, Mungu alichotuma ni nini?
Amen.
Alituma neno. Alituma neno. Lile neno likafanyika mwili, likaja kutukomboa. Hivi leo sisi tulivyo ni kwa sababu ya Mungu kulituma neno. Kwa hiyo hawa watu wakati wanalia kwenye dhiki zao, kwenye shida zao, kwenye magumu yao, Mungu alichofanya alilituma neno. Anasema mstari wa 20 ya kwamba hulituma neno ili kuwatoa watu kwenye maangamizi yao. Okay, wewe unakuja na shida, wewe unakuja na tatizo, unategemea uwekewe mkono uombewe, unategemea utolewe unabii. Kumbe jibu lako Mungu alikuwa analiachilia kwenye neno. Mungu alikuwa analituma jibu lako wakati ule wa mahubiri, halafu wakati wa mahubiri umelala tu.
Amen. Yes.
Ukistuka shemasi ameniangalia ubado. Mungu ulituma nini?
Neno.
Hawa watu walikuwa wanamlilia, lakini namna Mungu alivyojibu, alituma neno.
Yes.
Ulituma na kuwatoa katika maangamizi yao.
Amen.
Kuna mtu tuko naye pamoja?
Amina Baba.
Akalituma neno lake na kuwaponya, akawaokoa kutoka kwenye maangamizo ya kwao. Matokeo yake sasa, na kwa namna ambavyo washirika walivyo, wanawalazimisha watumishi wengine wahubiri jumbe ambazo zinawabariki waumini, yaani kutokana na kusanyiko. Kwa hiyo mtumishi anatafuta ujumbe ambao atabariki mioyo ya watu. We unilipi, nitahubiri kile Bwana anachoniambia, nikupendezeshe, nampendezesha Mungu.
Amen. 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 Amen.
Kwa hiyo neno kama ulitaki, unalitaka, hiyo ni juu yako.
Yes. Amen.
Ulitaki, ziba masikio, subiri liishe, toa sadaka uende nyumbani.
Amen. Amen.
Sababu sadaka ni lazima, hakuna ibada bila sadaka.
Amen. Amen.
Kwa hiyo siwezi kukaa naandaa ujumbe ambao najua kabisa mama fulani akisikia huu atabarikiwa, ataniletea hela pale mbele. No, nitaleta ujumbe ambao Roho ananiambia. Ukiama kanisa ama ukinichukia, ila najua ipo siku utanipenda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio, kupakana pakana mafuta umekuwa kitumbua. Kwa hiyo kile Bwana atakachoniambia nitakisema. Utafurahi, chukia.
Yes.
Ukitoka hapo uende uniweke kikao na mashosti zako, mwende muweke na mnipe taarifa niwanundie na soda.
Dear.
Ili story sinoge. Haleluya.
Amen.
Yes. Kwa siwezi kutafuta ujumbe ambao eti huu sasa nikiwapelekea wanangu, yani nakwambia watabarikiwa, watafanyeje? Alafu ngoja niwasaidie. Chochote kinachotoka madhabahuni si cha jirani yako, ni cha kwako.
Amen.
Yes. Sio kitu kinahubiriwa unasema anapigwa leo.
Yes.
Leo baba ameamua kumpiga, anamchakaza na kusema wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno la Mungu linapotoka madhabahuni ni mali yako, sio mali ya jirani yako.
Amen.
Hilo linakuja ni package ya kwako.
Yes.
Kwa nini maneno magumu magumu unayasukumizia kwa jirani ili akija ya baraka pokea gari napokea? Kwa nini hilo gumu usiseme na hilo napokea? Hilo Mama John hilo la kwake. Sijuzi ile nilimkuta. Haya mchungaji anaongelea ndio nilimkuta nayo. Kwa hiyo Mungu anachofanyaga ni kutuma neno ili kuweza kukusaidia wewe. Wakati mwingine katika hali unayopitia, madhara unayokutana nayo, Mungu ameweka jibu lako kwenye neno. Alafu wewe wakati wa neno hauna time na neno. Hauna time na neno. Na si hivyo tu, sema no, natenga muda, hebu nisome ufanye. Hivi aliyewadanganya nyinyi ni nani? Ya kwamba eti majibu ya maswali yenu tunayo sisi watumishi. Ha? Nani aliwadanganya?
Amen.
Majibu yenu anayo Mungu.
Amen.
Shida ya mwanadamu ni kumwambia ukweli.
Wanadamu wamependa tena, hasa kizazi hiki Yesu anakiita kizazi cha nyoka, kinachopenda ishara na miujiza. Yaani watu sasa hivi wanachopenda, bibi yako ndiye anakuroga. Unaona ya nguo fulani ilipoteaga, ile nguo alichukuaga shangazi yako, lete sadaka.
Ndiyo.
Yaani hapo anatetemeka hivi, mtumishi amesema, mtumishi amesema, mtumishi amesema.
Ndiyo.
Pate mtumishi tu anayekufundisha tu neno hivi taratibu, yaani kwanza namuona huyu wa nini.
Yes.
Na ndio maana unakuta sasa, kwa sababu watu wameshajua, wengine ni watumishi ambao sio watumishi wa Mungu, wanaleta hofu kwenye mioyo ya watu na kuwaogopesha watu na kunyenyekewa.
Amen. Ndiyo.
Yani hapana.
Amen.
Tafuta mtu anayekufundisha neno. Yaani wewe tangu umenijua hujawahi kunisikia niko nje ya misingi ya huduma hii. Ukisikia chochote ninachofundisha lazima kwenye misingi 10 tutakuwa tunatembea huko, kwa sababu sitaki kufanya uwe mateka wa kwangu.
Amen. Amen.
Yesu kazi aliyonipa ni kukufundisha wewe ili na wewe ukafundishe mwingine.
Amen. Amen.
Siku zote muombe mtu akusaidie namna gani anavovua samaki, sio akupe samaki.
Amen.
Kama kila siku utaenda akupe tu samaki, ipo siku atachoka.
Yes. Amen.
Mwambie ndugu, msaada wako wa kunipa samaki leo imetosha, naomba unifundishe wewe unapataje hawa samaki na mimi nianze kuwapata hawa samaki.
Amen. Amen.
Mungu analituma neno. Majibu yako yako kwenye neno la Mungu, kwa sababu yeye ulituma neno. Hata ukisoma Mwanzo 1:1 na 2 na 3, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na roho ya Mungu ilitulia juu ya vilindi vya maji.
Amen.
Haleluya. Mungu akasema, Mungu akatoa neno, iwe nuru.
Amen.
Kwa hiyo hakuna chochote ambacho kilitokea bila neno. Natamani sana kwa mtu akupenda neno, tamani neno. Yaani zile nguvu unazozitoaga hapa kwenye sifa, kiti kiti majasho hayo, hizo nguvu pia zihamishie wakati wa neno.